Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Alichokizungumza General Charles Kahariri kiliwagusa watu wengi, especially kikamtoa chimboni huko aliyekuwa Deputy President Rigathi Gachagua, na akaweza kuyazungumza maneno. Ni kipi hasa ambacho alichokizungumza General Kahariri kwenye mazungumzo yake mpaka kikaweza kumchimbua Gachagua na yeye akaweza kureply na kuyazungumza maneno ambayo akamwambia kwamba nyamaza, uendelea kulinda nchi, kaa pale jeshini Barak, ulinde nchi na sio kuingilia siasa, siasa itakuchoma. Nataka kwanza tumsikilize General Kahariri alichokizungumza hapa A to Z. Wanasema siku zote mitandao haisahau, network, internet never forget. So when you see things, remember you will see these things in 10 years, 20 years later. Kwa hiyo tumsikilize General alichokisema, alafu tutamsikiliza Riggy G.
So people wonder kwa nini jeshi kazi inafanyika vizuri nini nini. Some of the things is that there is tolerance. We understand we are Kenyans first. And this is something that Kenyans will need to come to terms with, that unless we love our country first, we will soon have no country, and there's no spare. Not the way you carry a spare wheel in the boot of your car. Hakuna. So we can't have anarchy in the country, first and foremost. So even as people exercise their rights, it should be within limits and within bounds, such that we cannot allow us to exercise our rights to the extent of tearing apart the country. So this issue of the how politics goes and all that, and by the way, the military, one of the core values is that we are apolitical. We don't support any political side. We defend the constitution and the government of the day, duly elected by the people. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mulichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution. Si ni kweli? Yeah, so that's why people question kwa nini military inakuwa deployed. We have a responsibility. We took an oath to defend the constitution, to defend the republic. And that's why it is necessary that the security institutions are professional, and the professionalism will come through academic exploits, through such institutions.
Hayo ndio ameyazungumza General. Alisema kwamba watu wanatakiwa kuipenda Kenya, kuipenda nchi yao, kwa sababu hakuna spare ya nchi. Nchi itakapoharibika sio kama tairi la spare ambayo utakuwa umeweka kwenye gari yako kwamba ikipasuka moja utachukua nyingine weke. Kwa hiyo na ndio maana jeshi liliweza kutolewa wakati ule wa maandamano. Ametoa sababu hizo kwamba lengo ni kuilinda Kenya kwa kisheria na kikatiba, waliapa kuweza kuilinda Kenya, na ndio maana jeshi likakuwa deployed. Sasa Gachagua alichokizungumza ni hiki hapa kumjibu General Charles Kahariri.
Ruto atolewe kwa kiti outside the law itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma. Wachana naye. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na tukitaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani. Please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence. And it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies. And that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana na yeye ama bado?
There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. And for your information, hiyo Ruto must go, si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I'd like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma.
Umemsikiliza Riggy G aliyekuwa deputy. Bana, Riggy G amekuja moto siku hizi. Riggy G amekuwa ni tishio sana. Ameyazungumza hayo hapo kuhusiana na kile ambacho amemwambia ni kwamba yeye atulie kimya, anyamaze. Siasa itamchoma. Pale ambapo William Ruto amefikia, yeye hawezi kusuluhisha kwa sababu wananchi tayari hawamtaki tena. Yaani hayo ndo maneno ya Gachagua, sio maneno yangu, sijaongeza neno. Nataka tuishie hapo, lakini usisahau kudrop ya comment hapo chini kwa kile ambacho umekisikiza bana. Gachagua haogopi bwana, anaongea kuongea. Wewe kama Mkenya unazungumziaje haya? Drop your comment hapo chini. Jina langu Jack Special. Yes, kutokea Special for You TV.